Katika usajili wa klabu ya Simba misimu mitatu mfululizo. Tumekuja hapa leo kuitangaza Mashujaa FM na tumepewa nafasi kwa vijana kwenda kuwaonyesha kile tulichokuwa tukikifanya zamani, sababu kuna wengine uko Lindi hatujawahi kufika, ila walikuwa wanasikia kuna Idi Selemani, Monja Liseki, Dua Saidi. Kwa hiyo kwa vijana watapata fursa ya kusoma nini tulikuwa tukikifanya. Tumepata nafasi hii kuja kuiwakilisha Dar es Salaam kwa upande wa Lindi, kujua bwana, zamani kulikuwa na wachezaji, kuna Mohamed Hussein, Edi Bili Lunyamila. Kwa hiyo tutakuja kushindana na washauri vijana wajitokeze kwa wingi sana kuja kuangalia. Najua ni somo moja ambalo watapata. Kwa wale ambao wanataka kucheza soka waje, wataona, watachukua japo kitu kimoja kiwili tulichokuwa tunakifanya. Kwa hiyo kwa upande wetu tumefarijika sana na mwaliko huu kuja kufika Lindi, na tunaahidi tutakifanya kile ambacho watu wafurahi ili wapate kutuita tena kwa mara ya pili tuje Lindi. Kwa hili sina zaidi sana, kwa sababu si watu wengine, si watu wa kuongea sana, huwa tunaongea kwa vitendo. Waje waone bwana yule Dua ambaye alikuwa akiwalaza Yanga, sio kwa kubahatisha. Waje tena wataona, pamoja na uzee wetu, sio uzee wa kusema tumezeeka, tumeacha tu mpira kutokana, tunawapa nafasi watu wengine sasa hivi kama kina Kichuya, kina nani, waje na wenyewe wawakilishe vijana. Kwa haya nashukuru sana ndugu waandishi.
Kwa jina naitwa Edwin Lunyamila. Ndugu waandishi, tuko hapa mbele yenu kuja kutangaza mechi yetu ya Yanga Veteran na Simba Veteran. Kwa hiyo kama mimi ni kiongozi kwa upande wa Yanga, tunashukuru sana Mashujaa FM kwa kuweza kuandaa pambano hili, lakini tunaomba wapenzi wote ambao wako Lindi, Mtwara, Liwale wajitokeze kwa wingi tu kuangalia mechi hii, kwa sababu tunaahidi mechi hiyo tutashinda, kwa sababu tumejiandaa vizuri, na tuambie tu Simba wakae chonjo, kwa sababu sisi tumejiandaa vizuri sana. Kwa hiyo ndugu waandishi, tunaomba mweze kuwafikishia ujumbe wapenzi ambao wako hata Dar es Salaam, Mtwara, Lindi waweze kufika ili kuangalia pambano zuri ambalo litatokea tarehe 18, sio 17.
Yeah, tarehe 17.
Kwa hiyo ni vizuri vijana wajitokeze kama alivyosema upande mwingine Kipese kwamba tuna kitu kwa sababu wengi hawajatuona muda mrefu.
Tarehe 17.
Nadhani ndugu waandishi, hata kwenye pambano la kutambulisha Yanga hapo mliona tulivyocheza na Pamba. Kwa hiyo.